Haufuatwi tena?
Mm.
Ulipona kabisa?
Mm.
Nasikia mama kwenda ora baba. Unaona hii? Huyu. Umeona maajabu ya Mungu. Sasa huyu alikuwa kwa akikaa anaona mtu anamfuata. Anamuona mtu kama kivuli kinakuja kwake, anamwambia mama, kisuko anamwambia mama huyu hapa.
Mm.
Na mama hamuoni. So wakati nimemaliza ibada alinifuata mbio mpaka pale kwa mlango nikiwa naenda. Akaanza kuniambia pasa niombee kivulivuli huko kinanifuata na kiona. Na nikamwambia kuanzia leo hautafuatwa na kivuli, Yesu Kristo atakuwa pamoja nawe. Sasa tumuulize, unafuatwa na kivuli?
Uh-uh.
Akikufuati tena. Kwa hivyo unalala vizuri.
Mm. Nalala vizuri.
Na rafiki yako wako amekupatia nini?
Hakunipatia kitu. Siku ya pili tulivyoenda shule, tulikuwa tunafanya mambo ya crocheting. Nikamwambia kwamba naomba uzi.
Crocheting. Crocheting nini? Oh, kushona. Oh, wakati ule tukifundishwa mimi nilikuwa nimeenda break. Sasa hata sikuwa unajua. Haya, sasa crocheting.
Nikamwambia tukona aliniambia kwamba nitakusaidia na uzi. Nikawa namuomba uzi. Sasa ananikatia akaniambia kwamba alafu wewe mimi sinaona hivi, mimi si mtu wa kawaida.
Akakwambia hivi?
Mm.
Wewe si mtu wa kawaida.
Aliniambia mimi yeye si mtu wa kawaida.
Yeye si mtu wa kawaida.
Ndio.
Kuanzia siku hiyo.
Nikaenda nikamwambia mama, mama akaniambia unaona anakuambia sasa live live unaona mwenyewe, akawa ananikasirikia ongei na mimi.
Akakasirikia tangu nikuombee.
Mm.
Akajitoa kabisa akamwambia mimi si mtu wa kawaida. Sasa mnasoma naye?
Darasa moja.
Darasa moja. Sasa wataka akikuona au akikimbia?
Uh-uh.
Wataka akikuona atimue mbio huyo?
Uh-uh.
Wataka akae hapo hapo. Lakini asikushike.
Uh-uh.
Asikufuate yani. Yani asikie moto mpaka awe akikuogopa. Wataka hivyo?
Uh-uh.
Umeamua kumsamehe.
Mm.
Umemsamehe.
Mm.
Vile umemsamehe basi hata akafanya kitu chochote hakitawahi kukushika tena. In the name of Jesus. Wewe utakuwa mhubiri mzuri sana. Unaona nasamehe watu. Ingekuwa ni ungesema ase, ase. Si ungesema hivyo. Lakini huyu anasema hata asamehewe, hata asitoroke. Wewe umemtia moyo. Hii si kawaida. Hii ndio tunataka tulee watoto wetu wawe na upendo hivyo. Mungu akubariki.
Amen.
Na utapita. Sawa?
Amen.
Na utapita. Na wataka kwenda wapi ukiwa mtu mkubwa?
Nataka niwe lawyer.
Lawyer. Wow. Mnapitaga hesabu?
Napata meeting.
Meeting. Hiyo meeting ndio nini sasa? Walimu niambieni, meeting ni nini? Meeting si ni mkutano wa watu ama? Ni 80
Above average.
Above average. Kwa hivyo ni 8 hapo.
From between 60 and 70 hapo.
Ndio meeting. Sasa ni ipi nzuri zaidi?
Exceeding.
Exceeding. Kwa nataka nikupeleke kwa exceeding. Sawa. Unataka ngapi? 8 ama 8, ni 80. 80 to 100. Sasa utaenda kutoka 80, utatoka meeting, alafu uingie kwa boardroom, alafu ndio uingie kwa exceeding. Sawa. Si meeting, boardroom, alafu exceeding.
Amen.
Ama hiyo after meeting ni ngapi? Si boardroom. Si mmeziita kulingana na majina ama meeting, boardroom, alafu ama then exceeding. Si boardroom. Baba tarudi Sunday school mfundisho hiyo. Sasa kuanzia leo nakupeleka kwa exceeding hesabu. Si umetaka kuwa leo?
Mm.
Nimekuombea wewe, yule Mungu alikuponya pale kwa stairs akakuepusha na huyo shetani na umemsamehe.
Mm.
Huyo huyo Mungu akutoe kwa 60 akupeleka kwa 80.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Na ulindwe na uwe lawyer. Ule lawyer ambao utatetea mambo mazuri.
Amen.
Sawa? Sio lawyer ambao utatetea LGBTQ. Usiwe huyo lawyer. Uwe lawyer mzuri katika jina la Yesu.
Amen.
Sawa? Nimekuombea. Na ulindwe Na ufichwe kwa damu ya Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Bwana awe na baraka kwako. Sawa. Tumpatie na makofi huyu mtoto. Na umwambie mamako arudi kwa maombi. Unajua mamake ni mwombezi sana, lakini hiyo anga ya maombi iliondoka kwake. Na wamefanana hivyo hivyo na mamake. Sasa mwambie pasta amesema urudi kwa maombi. Ako wapi?
Ameenda kazini.
Ameenda kazini. Sasa mwambie pasta amesema arudie Mungu kwa maombi.
Sawa.
Na atabarikiwa. Sawa. Na enda na huyo mtoto hata kuchezea tena, na yeye akikwambia wewe si sio kawaida, mwambie hata mimi sio kawaida. Unaona alama ya Yesu hapa. Unamwambia unaona alama ya msalaba hapa. Mimi pia sio kawaida. Sawa? Umwambie tu hivyo. Akikwambia sio kawaida, mwambie hata mimi sio kawaida, nina alama ya msalaba hapa wa Yesu. Acha niuchore kwa imani. In the name of Jesus. Akikufungua macho akiona ataona huo msalaba unawaka moto. Sawa? So umebarikiwa dada yangu, na utaenda mbali na utakuwa tajiri.
Amen.
Sawa. Utakuwa nani?
Tajiri.
Kwa sababu you are fearful, wonderful made. Situmpe Yesu makofi kwa